Dada Anna, hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Asante, nashukuru.
Ulipangiwa kazi wapi?
Geita.
Geita. Umepambana mpaka mwisho.
Asante.
Wewe kweli mpambanaji. Hongera sana.
Asante.
Ehe, tuambie kazi ilikuwaje?
Ilikuwa tu nzuri.
Ilikuwa nzuri. Changamoto?
Haikuwa na changamoto.
Hakukuwa na changamoto. Wewe kweli jembe.
Ndiyo.
Hamna kazi isiyokuwa na changamoto, ila wewe umeamua kuziona za kawaida. Ndio maisha, si ndio? Okay, ulipangiwa daraja gani?
Ilikuwa tradition.
Traditional dada. Okay, malengo yako vipi?
Malengo yangu naona bado.
Bado?
Bado.
Okay, una malengo gani?
Nataka nje nifungue biashara.
Biashara. Biashara gani unataka kufungua Anna?
Ya vipodozi.
Ya vipodozi unahitaji kama shilingi ngapi?
Milioni 5 hivi.
Milioni 5. Kwa hiyo bado inabidi uendelee kukusanya hela.
Bado. Bado ndio.
Unazikusanya au unazitumia?
Nazikusanya.
Unazikusanya. Okay, kwa hiyo naona uko kwenye uniform yetu. Vipi, umerudi unaendelea na kazi? Hujaenda hata nyumbani kusalimia?
Nyumbani sijaenda.
Hujaenda. Wala uendi?
Nitaenda.
Lini sasa?
Na bado napambana pambana.
Ah, bado. Kwa hiyo unaendelea na kazi?
Ndio.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu sana. Na hongera sana.
Asante. Asante, nashukuru.
Yaani hauna hata maneno mengi. Ingawaje mi najua hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, lakini we hujachagua kuzipa, yani kuzipa kiki.
Attention.
Umeona eh? Yani wewe umezipotezea kwamba hizo ni sehemu ya maisha, lazima upambane ili utimize ndoto zako.
Sehemu ya kazi pia.
Ni sehemu ya kazi pia. Safi sana. Aise, wewe umetisha. Ushawahi kufanya kazi za ndani kabla ya huu mkataba?
Nishawahi kumaliza huko Goba.
Goba. Kwa hiyo mkataba wako wangapi huu? Ulifanya na sisi au ulikuwa tu hapa hapa?
Nilifanya hapa.
Ehe, kwa hiyo ulianzia Goba.
Nilianziaga Goba, nikamaliza mkataba.
Ehe. Ehe.
Nilivyomaliza mkataba, nikaja nikaendaga huko Kimara.
Mhm.
Nikafanyaga miezi 8.
Kimara kwani ilikuwaje? Kwani hukumaliza?
Ukumbuki kipindi kile.
Sikumbuki, nikumbushe ilikuwa ni issue gani?
Ilikuwa ile ya bosi wangu amepata msichana mwingine wa
Wa bei rahisi. Ndio yule mama akakuaga si nini na machozi.
Nakumbuka.
Umenikumbusha sasa hivi. Pale miezi 8.
Nikaga miezi 8.
Kwa hiyo ndio tukakupeleka Geita.
Nikanipeleka Geita.
Umemaliza mwaka. Ndugu yangu kwa kweli, hebu hichi kituo kikufikirie sasa.
Nakwambia upambanaji.
Unapambana sasa. Unapambana sana.
Sana.
Ubora wa kazi hujaongezeka?
Naona kama umeongezeka kwa kiasi fulani.
Eti?
Miaka 3 mchezo.
Si ndio?
Sio mchezo.
Ngoja tu ukiwa hapa tutaangalia kama viwango vyako vimeongezeka, tutaangalia namna ya kukufikiria kwenye kazi ya juu kidogo.
Kwa kweli nitashukuru sana.
Lakini lazima viwango vionekane
Vile viko juu.
viko juu. Ndio maana mimi huwa nawaambia mjifunze. Umeona hii? Hii nimewawekea nyinyi ambao mnataka kama saa hizi wewe ungekuwa ulianza na hata ulivyoenda Geita ungekuwa umeenda na huu, saa hizi wewe ungekuwa smart dada.
Nilikuwa naona na vinaniliu mtandaoni.
Na vitangaza eh? Kwa sababu yani hii ndio uhakika, unapata elimu alafu unaanza kufanyia kazi. Ukifanyia kazi ndani ya miezi 3 mpaka 6 lazima ubora wako uonekane, lazima uwe mtu wa tofauti.
Yaani uongezeke. Kwa kweli.
Kwa hiyo labda ufikirie sasa hivi kuchukua ili ujiboreshe.
Sasa hivi nitachukua.
Si una hela bwana, ushafanya kazi miaka si 3.
Hela wapi? Yes.
Yani kwa sababu ukipata hii ni 50,000 kwa watu ambao wako ndani ya mradi wetu. We ukipata kazi ya smart dada utapata 3,600,000 kwa mwaka. Kwa hiyo sasa faida ya nani?
Ya kwangu.
Sasa ni kwa faida yako.
Lakini niliona kama unavigaa bure au niliona vibaya?
Hapana, mimi sijawahi kugawa bure. Bure ni ajira tu nakupa, tena kwa mkataba na dhamana unaweka. Ukifanya utani dhamana inaenda.
Kwa kweli.
Umeelewa? Vingine vyote inabidi mchangie. Usipende vitu vya bure. Kitu cha bure hata akikufanyi uwe na hamasa ya ku Umeona?
Kwa kweli.
Kwa hiyo mimi hapa na vitabu vyangu sigawi bure kabisa, kwa sababu hii ni maarifa ya kukupa wewe hela nyingi zaidi huko mbele.
Kwa hiyo kinauzwa 50,000.
Kwa hiyo inauzwa tena kwa mtu ambaye yuko kwenye mradi. Nje ya mradi ni 100,000.
Nitachukua.
Haya, sawa. Haya, mimi nakutakia kila la heri. Tutaangalia kama kuna Kama kuna namna tunakuona umekuwa hata kama hukuwa na mwongozo, unaweza ukapata hata kwa 200,000. Kuna mabosi wetu huwa tunaongea nao kidogo, hebu muongezee dada kwa sababu ni dada mzoefu. Lakini lazima ukiwa hapa tukuangalie. Upambane tuone. Hatuwezi tu kumpa bosi tuambie mlipe 200,000 kwa sababu kakaa miaka 3. Na mtu anaweza kukaa miaka 5 hata 10 hajabadilika.
Utendaji unakuwa sio mzuri.
Na mwingine akakaa mwaka mmoja tu. Tuna dada kama wawili watatu wamekaa mwaka mmoja miwili, sasa hivi ni professional, wanalipwa 500,000 na alikuja analipwa laki. Tena walianza wakati wa laki. Na wewe si ulikuwepo wakati wa laki?
Kipindi kile.
Sasa hivi kuna dada ambaye alianza na laki, sasa hivi analipwa 500,000. Kwa hiyo ni swala tu la wewe upambanaji wako. Ukipambana vizuri ukafuatisha miongozo yetu, unaongeza thamani na unalipwa vizuri.
Na kakaa muda gani kazini yeye?
Yeye ana miaka 3. Yaani ndani ya kipindi cha alianza akalipwa laki, mwaka uliofuatia akalipwa 200,000. Alafu katikati kabla hajamaliza akalipwa 300,000. Yaani unajua bosi anamuongeza mshahara kwa sababu ya juhudi na jitihada.
Kwa kweli.
Alivyotoka 300,000 sisi tukampeleka 500,000. Kwa hiyo hicho kitu ana hata wewe unakiweza. Cha muhimu tu nimeshakwambia siri ni hizi. Jifunze kwanza kichwani, ubadilike, ujue kazi zinafanyikaje kiprofessional, alafu fanyia mazoezi. Unakuwa mtu wa thamani kubwa.
Kweli kabisa.
Na sasa hivi tuna mshahara wa 1,000,000.
Nimeuona.
Unaonekana unafuatilia.
Niliona status nikasema
Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa pambana, usibaki tu huku chini. Huku chini ni kwa watu wasiopenda kujifunza. Watu wasiopenda Lakini kama ni mtu unapenda, yani hawa wadada nao kwambia ni watu ambao muda wote ukimkuta kwenye mtandao anaangalia mapishi, anaangalia nini, anajifunza, anajiboresha.
Kujifunza. Hata mimi waga nafuatilia sana mapishi. Unaweza kaambiwa kupika kitu fulani alafu ukijui. Inabidi uangalie huko.
Unaangalia. Kwa hiyo kwenye kupika huko vizuri.
Unaangalia huko. Najitahidi sasa hivi. Sasa hivi najitahidi, sasa hivi najitahidi sana kwenye kupika.
Tutakuona, si uko hapa? Basi tutakuona. Kama uko vizuri, tutaangalia namna ya kukupromote kidogo. Lakini ukitaka ile ya uhakika, ile konki konki ile, wewe chukua mwongozo, ingia kazini. Soma, weka kichwani, weka kichwani, alafu anza kufanyia kazi. Sababu huwezi kufanyia kazi kitu ambacho kichwani hakipo. Kwa hiyo jifunze kwanza mbinu zikoje. Ukishaziweka hapa, anza kuzifanyia kazi. Ndani ya muda fulani, mwanzoni ni mgumu. Lakini kadiri unavyozoea kufanya, akili inazoea, inazoea, baadaye unaona kawaida. Umekuwa professional. Hakuna maajabu. Uzuri ni kwamba tuna mashuhuda wa dada ambao walikuja hapa kama ma traditional 100,000, sasa hivi wanalipwa 500,000.
Kitano.
Na mabosi wao yani ni wanawafurahia vibaya mno. Sio 500,000 ya kubahatisha, 500,000 ya halali. Bosi anasema udada ni kiboko.
Madam Joy.
Ha, jamani. Tena angalia huyo dada mmoja wapo yuko kwenye semina iliyopita. Anaitwa Grace.
Ya mwezi uliopita.
Ya mwezi uliopita. Wewe angalia kwenye page yetu semina ya mwisho tulioweka ile workshop. Angalia dada anaitwa Grace. Amevaa miwani, anaongea, anachangia. Tulikuwa tunamuuliza maswali, yeye amewezaje kuwa kutoka laki.
Kwa sasa hivi analipwa 500,000.
Nenda kamwangalie huyo saizi yuko kazini alikuwa 500,000. Na akitoka tulimwambia huyo anaenda kwenye milioni kwa sababu ya riziki. Kila anapoenda kazini anaongeza ubora. Kwa akija kumaliza huu mkataba, yeye anaingia moja kwa moja kwenye hizi mishahara ya milioni 1. Umsikilize, katulie, uangalie workshop iliyopita. Dada Grace pale, yule dada mimi mwenyewe yani nimemvulia kofia. Yuko na mwingine ambaye na yeye bado yuko kazi. Yeye alilipwa mwezi mmoja tu 100,000. Mwezi mmoja tulimpeleka kama traditional kazini. Mwezi huu mmoja ndio bosi alimpa 100,000.
Mmoja.
Miezi mingine yote akalipwa 300,000. Alipomaliza mkataba ule wa 300,000, sasa hivi yuko 500,000. Afu kadoda kadogo dogo, yani huwezi kuamini.
Ila nikapambanaji.
Umeona? Kwa hiyo vitu vinawezekana. We, hamna kukata tamani kujifunza. Sasa hapa tukiwa tunawafundisha kuhusu kujifunza, mnanuna, mnasusa, mnatoroka, mnakimbia. Kumbe mnakimbia utajiri. Mnakimbia hela. Sisi tunawafundisha namna ya kupata hela nyingi. Nyie mnaona kama vile tunawanyanyasa, sisi tunawafanyaje? Wanasema nyie wale wakali si nini? Ndio namna ya kupata hela sasa.
Ndio maisha yenyewe.
Ndio maisha yenyewe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo dada Anna, nakupongeza tena kwa mara nyingine.
Asante, nashukuruni pia.
Ya, na karibu tena. Ya, kwa kweli kumbe umetumikia yani miaka 3 sio mchezo.
Hongera sana.
Asante.
Yeah, na karibu tena, naona bado tunaendelea. Karibu.
Mimi pia nashukuru.
Unashukuru eh? Wadada Center.
Nashukuru ndio. Kwa sababu kuna sehemu fulani nimefika, unajua.
Nyumbani ni wapi? Umepiga hatua.
Kimaisha.
Hata tu kubadilika kwenye yani muonekano wako. Nilivyokuja nimeona huyu dada sio mgeni kwa sababu sura yako sasa sio ngeni.
Kweli kabisa.
Ila nilikuwa sikumbuki hasa ni yupi, lakini unasikika kabisa umekuwa kiakili na yani unaonekana kuna mabadiliko.
Kuna namna fulani hivi ukimwangalia mtu
Unaona anakuwa. Yeah, kwa hiyo nakupongeza pia kwa hilo.
Kweli.
Nyumbani ni wapi?
Asante. Nyumbani mimi wazazi wangu ni wa Sukuma, ni Msukuma wa Shinyanga.
Kwa hiyo wako wapi?
Mmoja yuko Rukwa, mama yuko Nzega.
Mama yuko Nzega, baba ndio yuko Rukwa. Wewe ukiamua ziara ya kwenda kusalimia unaanzia wapi?
Naanzia Nzega.
Kwa mama.
Kwa mama.
Hapo ndo mnawafanya baba akasirike. Yaani hawa ni mama zao tu. Basi haina shida, na karibu mwaya.
Mimi nashukuru pia.
Yeah, karibu sana.
Nashukuru sana.
Hai.